Kirinyaga Bi Anne Waiguru sasa amesema kwamba itakuwa vigumu kwake kutetea kiti chake kupitia chama cha Jubilee. Akizungumzia vyombo vya habari hii leo, gavana huyo alieleza kwamba chama hicho cha Rais Uhuru Kenyatta kimepoteza umaarufu wake katika sehemu ya Mlima Kenya, huku akiongeza kuwa wakazi hawajafurahishwa na jinsi chama hicho kimekuwa kikiendeshwa katika muda wa miaka 5 iliyopita. Ripota wetu Calvin Kodalo na mengi zaidi.
Matamshi ya gavana wa kaunti ya Kirinyaga Bi Anne Waiguru hii leo yamesababisha hisia zaidi kuhusiana na mustakabali wa chama tawala cha Jubilee. Chama hicho cha Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Daktari William Ruto kimeonekana kushuhudia vita vya ndani kwa ndani baina ya mrengo mmoja unaodaiwa kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na mwingine unaomuunga mkono naibu wake. Ni hapo jana tu ambapo katibu mkuu wa chama hicho Mheshimiwa Raphael Tuju alipomfokea naibu rais Daktari William Ruto huku akimwonya kwamba huenda anavuka laini nyekundu kwa kuwatuma vibaraka wake kutusi rais pamoja na familia yake kwenye mitandaoni. Sasa matamshi ya leo ya Bi Waiguru yanaongezea hali ya mhemuko katika chama hicho tawala, na kando na kuashiria kwamba anafikiria mustakabali wake katika chama hicho, Gavana Waiguru pia amesema ni sharti chama hicho kitafute jinsi ya kujishirikisha tena na wakazi wa eneo pana la Mlima Kenya. Sasa matamshi ya leo ya Bi Waiguru yanaongezea hali ya mhemuko katika chama hicho tawala, huku kando na kuashiria kwamba anafikiria mustakabali wake katika chama hicho, Gavana Waiguru pia amesema ni sharti chama hicho kitafute jinsi ya kujishirikisha tena na wakazi wa eneo pana la Mlima Kenya. Amedai kwamba kisipofanya upesi kitakuwa na muda mrefu kushindana na vyama vingine katika eneo pana la Mlima Kenya. Hali ya mhemko chamani pia imezidishwa na hatua za naibu rais pamoja na wendani wake kujishirikisha na chama mpya cha UDA, huku dalili zikiashiria kuwa huenda naibu rais atakitumia chama hicho kuwania kiti cha urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Chama hicho cha UDA kimeonekana kuongeza umaarufu katika sehemu hiyo ya Mlima Kenya kwa upesi sana baada ya matokeo mema katika chaguzi ndogo za Kiambaa na Muguga miezi michache iliyopita. Kando na chama cha UDA, vyama vingine kama vile NARC Kenya cha Martha Karua, TSP cha Mwangi Kiunjuri na chama cha kazi cha Moses Kuria pia vimeonekana kuongeza umaarufu katika siku za hivi karibuni. Sasa ikiwa Bi Waiguru atakigura chama cha Jubilee ama kuhamia chama kingine litabaki jambo la kusubiriwa. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.